Ni mchezo wa soka Ligi Kuu Tanzania Bara ambao umemalizika raundi ya 15 hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, na mchezo umemalizika kwa sare ambapo Tabora United imefunga goli moja dhidi ya Coastal Union ya Tanga imefunga pia goli moja. Tumezungumza pia na makocha wa timu zote mbili.
Nashukuru kwanza, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mchezo umeisha salama, ingawa tumepata mabadiliko ya lazima kwa golikipa, lakini ndio mipango ya Mwenyezi Mungu. Tunasema okay, tumepata pointi moja ugenini na tulikuwa tunahitaji pointi tatu. Ni hatua moja mbele kuliko kupoteza kabisa, kwa sababu kwanza tumetoka kupoteza katika mchezo uliopita. Tumesafiri safari ndefu kidogo toka Babati mpaka hapa, na unajua miundombinu yetu ilivyo, lakini na tumefanya mazoezi. Kitu kubwa ni kwamba tuliingia kwenye mchezo kwa tahadhari kubwa, na game plan yetu ilikuwa kuhakikisha tunatengeneza nafasi nyingi kipindi cha kwanza tuweze kuzitumia kusudi kipindi cha pili tuangalie tunapata nini. Lakini tumetumia nafasi moja na zingine tumepoteza. Wamerudi kipindi cha pili wenzetu wameweza kutupush na wameweza kusawazisha ile goli, lakini bado tumeweza kutengeneza nafasi. Lakini wachezaji wangu ni ugonjwa ambao tunaona tutataka tuumalize, wa kutokuwa watulivu wakati tunakuwa katika eneo la goli. Kwa hiyo nitafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi kuhakikisha tunarudi vizuri katika awamu ya pili na tuweze kufanya vizuri kwenda tulipo katika nafasi yetu haifai kwa Coastal Union, inatakiwa tusogee juu kidogo. Kwa hiyo nadhani tunajiandaa vizuri, baada ya mapumziko tutaweza kufanyia kazi haya mapungufu yaliyojitokeza.
Ouais, merci. Et à chaque jour suffit sa peine. Et pour aujourd'hui, je rends gloire à Dieu. C'est lui le maître des temps et des circonstances. C'est
Expectation. Ah, okay, tafsiri.
Thanks a lot for asking me that question. Every day are not the same. So we tried to do everything so that we can win the game, but it didn't work. At least we got 1 point. It's not bad. So we'll just say thanks to
Kwanza nilistahili kwa sababu ya jinsi ninavyopambana na watu wananiombea, watu wa Tabora wote unaona wananiombea mie. Kwa hiyo nilistahili kupambana mpaka nipata hii tuzo, lakini yote ni kwa yote napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo ananifanya mpaka leo napata hii tuzo. Bila yeye basi hamna kitu chochote. Pia nawashukuru mashabiki zangu kwa kuendelea kunipa support, walimu wangu, mwalimu wa magolikipa, unaona kazi anayofanya, nafanya vizuri. Mimi napenda kuwashukuru. Unajutia kwa alama moja hii? Lazima tujutie kwa sababu sisi malengo yetu hapa nyumbani tupate alama tatu. Na ndio maana unaona kila mtu anayekuja hapa leo kosa imekuwa bahati kwao. Tumekosa nafasi nyingi kipindi cha pili. Tumekosa nafasi nyingi, lakini yote kwa yote naahidi tutafanya vizuri katika mchezo unaofuata.
Kwanza awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwamba mchezo umalizika salama. Na nafikiri asubuhi nilikuwa kwenye kipindi nikazungumza nikasema mechi ya leo ni ngumu sana kwa sababu unakwenda kucheza na Coast ambayo imetoka kupoteza mechi magoli 3-2, lakini Tabora sisi tumetoka kucheza mechi na tukashinda dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo Coastal Union walipotoka kule Babati kuja hapa sio kwamba wamekuja kizembe. Kwa hiyo na wao pia ni binadamu. Nilizungumza kwamba hakuna mtu ambaye anatamani kila siku Tabora kuiona inashinda. Sisi mechi ya leo kwetu ni ushindi kwa sababu tulitanguliwa na Coast kipindi cha kwanza, lakini kwa sababu wachezaji wetu wana mapenzi mazuri na timu yao. Unajua watu wanapenda Apple. Leo ndo maana niko na Apple. Sawa eh? Yaani wachezaji wetu sisi wana mapenzi mazuri na timu ya Tabora United kama ambavyo Apple hii inavyopendwa na watu. Lakini pia wachezaji wetu wana ile hari ya kujitoa na kujituma. Ili Apple hata kama jua liwake kiasi gani, hata kama mvua zinyeshe kiasi gani, lakini litahakikisha, kwa sababu ni tunda pendwa ambayo inapendwa na kila mmoja. Yaani lenyewe tunda limeshalijua kwa sasa sisi tunapendwa na kila mtu. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba watu wanapata burudani ya ili Apple. Kwa hiyo walichokifanya leo wachezaji wetu ni kuhakikisha kwamba mashabiki zetu wasiondoke hapa vichwa chini. Na ndio maana wakaona kipindi cha kwanza tumetanguliwa na goli, tumefungwa na wapinzani wetu. Kwa hiyo tunakwenda kipindi cha pili, ni lazima tuhakikishe kwamba tunasawazisha, lakini pia tunaongeza. Na tunashukuru Mungu kwamba tumesawazisha goli, tumemaliza raundi yetu ya kwanza kwa mechi 15, lakini tumemaliza kwa heshima, hatujamaliza kwa kupoteza. Yaani, na unaweza pia ukaona wachezaji wanachoka kwa sababu wamekuwa wakicheza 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 kutafuta matokeo, na ndio maana nasema kwamba tuna kila sababu ya kuwapongeza wachezaji wetu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna sababu hiyo ya kuwapongeza, na kwa maana hiyo sisi tunapaswa kujivunia katika timu 16 za ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara, Tabora United is the best club.
Kutoka uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ni Sports Lady, naitwa Stefania Lyson, nyuma ya kamera ni Emil Kasapa. Asante na endelea kutufuatilia kupitia digital platform zote. Hii ni CG Online TV.